Kwanza niwapongeze mgodi kwa jinsi ambavyo mnaendesha mgodi na jinsi ambavyo mnachangia serikali, mapato ya serikali. Tumeona serikali kuu, halmashauri kupitia service levy. Lakini nilikuwa napata ufafanuzi kidogo kuhusiana na hii, ameiongelea hapa manager kuhusiana na compensation. Na mimi nimeliona kwamba kuna watu wanagomea. Sasa nilikuwa nataka labda nijue kwamba changamoto inakuwa labda ni compensation inakuwa labda ndogo, au anataka labda namna nyingine ya compensation, labda ubia hilo. Lakini lingine niliona kuna compensation za aina kama tatu. Kuna hiyo ya fedha, ya ardhi na nyumba. Nimeona mweleza kwamba kuna sehemu mmewajengea nyumba. Je, kama kuna mtu anahitaji labda kujengewa nyumba tofauti na eneo hilo, hiyo inawezekana? Lakini sambamba na hilo ardhi, nimeona kuna maeneo wengine wamesema kwamba kuna wengine wana be compensated kwa ardhi. Je, kama anataka, kuna maeneo labda mmebainisha kwamba kwa ajili ya kuwanunulia mashamba, au mtu akihitaji sehemu fulani kwamba ninunulie shamba hapo, mnamnunulia. Lakini nishukuru kwamba labda kwa marekebisho ya kanuni hizo za 2022 23 kuna miradi ambayo iko inatekelezwa na halmashauri, yani kwa maana ya vijiji. Kulikuwa na changamoto nyingi, yani mingi nimeona vilikuwa ni viporo, lakini baada ya hizo kanuni kurekebishwa nimeona miradi mingi sasa inakwenda. Kwa hiyo nishukuru serikali kwa ujumla na mgodi kwamba hata sasa hivi hata vile viporo nashukuru mmeongeza na zile hela kwamba vitakamilika. Kwa hiyo
Metallurgy ndio tunashughulika hasa na zoezi zima la uchakataji wa mawe mpaka hatua ya mwisho tunapopata dhahabu. Sauti yangu kidogo ina mushkeli, mtaniwia radhi kama sisikiki vizuri, ila idara ya uzalishaji ama processing plant ndo kitengo cha mwisho kwenye cheni ya mgodi, na sisi tunapokea mawe kutoka kwa wenzetu wanaochimba na tunayalisha kwenye kinu chetu kwa ajili ya kuchakata mpaka hatua ya mwisho ambapo tunapata dhahabu. Na hatua ya kwanza ni kule, kama mnaona nyuma yenu, ile ni kitengo tunaita crusher. Na bahati mbaya Kiswahili chake nacho ni hivyo hivyo, tumekoroa tu, tunaita crusher hivyo hivyo. Ambapo kwenyewe tunafanya ndio hatua ya mwanzo kabisa ambapo tunapokea yale mawe ambayo tunalisha, tunayasaga kwa ajili ya kupunguza ukubwa wa yale mawe. Lengo hasa la kupunguza ukubwa, kama mtu anaweza kujiuliza, ni kwa sababu ile dhahabu ipo ndani ya mawe na inaweza kuwa kwenye saizi ambayo inapatikana kirahisi na saizi nyingine ni ndogo sana kiasi kwamba utahitaji utumie kemikali ili uweze kuivuna. Kwa hiyo lengo la kuvunja vunja mawe ni kuhakikisha kwamba tuna expose ili iweze kuwa wazi na tuweze kuikamata aidha kwa njia za kifizikia au kwa njia za kikemikali. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni pale ambapo mawe makubwa kabisa yanayotoka mgodini, mgodi wa wazi au mgodi wa chini kwa chini, tunavunja mpaka kwa saizi ya chini ya milimita 200 ama 150. Kisha hapo huu upande wa crusher tuna hatua mbili. Tuna crusher ya mwanzo ambayo tunaita jaw crusher. Yenyewe mfumo wake wa ufanyaji kazi ni kama taya la binadamu, inavunja tu mawe hivyo kama ilivyo kwenye machimbo ya kokoto kwa wale ambao wana uzoefu nayo. Then anaenda kwenye hatua ya pili ambapo tunasaga zaidi yale mawe mpaka yawe chini ya milimita 30, inakuwa ni ukubwa kama wa kokoto. Then kwa hiyo size itatoka, itasafirishwa kupita kwenye hii mikanda mpaka hapo kwenye huo mlima hapo. Chini ya huo mlima chini kuna vifaa ambavyo vinapokea sasa yale mawe, tunaita feeders. Iko tatu na yenyewe yanatoa hapo yanaleta kwenye hivi vinu vyetu, na hii kimsingi ndio roho ya mgodi. Hayo mapipa yanazunguka yakisimama, maanake hamna kitu tunachozalisha. Na uwezo wetu kwa hiki kinu chetu sisi tuna uwezo wa kuchakata mpaka tani 10,000 kwa siku za mawe, ambayo ndio kimsingi hicho hicho. Huku kwenye crusher tunakuwa na uwezo mkubwa zaidi, tunaweza tukaenda mpaka 11,000 ama 12,000 ili tu tuwe na mzigo kwamba hata kama imesimama kwa matengenezo.
Bado tuna uwezo wa kulisha kinu chetu. Hapa tuna vinu vitatu kimsingi, ingawaje vyote vina uwezo mmoja wa tani 10,000 ambavyo vinafanya kazi kwa kusaidizana. Kwa hiyo haya mawe yataingia kwenye hiko kinu cha kwanza, yatavunjwa ile size kwenda kwenye size ndogo zaidi, baadaye yatapita kwenye mzunguko, yatafika kwenye vile vinu viwili ambavyo viko pembeni, yataendelea kuvunjwa zaidi mpaka ambapo tutapata size tunayoitarajia. Na size ambayo sisi tunailenga ni milimita 0.0075. Ingawaje kwa sababu za kiufanisi za hapa na pale hatufiki hasa kwenye hiyo 0.075. Kwa hiyo kiwango ambacho tunakipata bado kinatuwezesha sisi kuwa na uzalishaji wa dhahabu ambao tunautarajia. Na hiyo sasa ni kwa sababu ya mwamba wetu jinsi ulivyo. Tuna mwamba mgumu sana ambao unawia vigumu kuweza kusaga mpaka kile kiwango cha chini kabisa ambacho tungependa kufika. Kwa hiyo hatua inayofuata baada ya hapa kwenye hivi vinu vya kusaga, hii hatua kwa Kiingereza tunaita milling. Kwa hiyo ya kwanza ni crushing, alafu tunafuata hapa milling, ambayo yote lengo lake ni kupunguza ile size. Tukitoka hapo sasa, na hatua moja ambapo tunavuna dhahabu, hatua ya kwanza kabisa kwa Kiingereza tunaita gravity recovery. Kiswahili cha gravity sijui ni nini, ila tuna recover, tunavuna hapo dhahabu bila kutumia kemikali yoyote. Sawa sawa na wachimbaji wadogo ambavyo kwa hatua wanazozifanya wengi wao wanatumia hiyo process ambayo inaitwa gravity separation. Kwa hiyo ni hatua ambayo unaipata dhahabu ikiwa iko wazi. Kwa mfano ingekuwa hii ni dhahabu tunaiona, tunaweza tukaikamatisha hapo, tofauti na ile ambayo imejificha katika saizi ndogo zaidi, ambapo sasa utahitaji utumie kemikali. Tunapovuna hapo, kinachobakia kinaenda kwenye hatua inayofuata ambayo ndio yale matenki mnayoona kule. Jumla tuna matenki 12 ambayo yote yana ujazo wa lita milioni 1 kila moja, na yote kwa ujumla wake yanakamilisha mzunguko wa masaa 24 kuanzia tanki la kwanza mpaka tenki la mwisho. Kwa hiyo kwenye hii hatua ya kusaga mtaona hapa huku kote mpaka hapo mpaka anapoingia pale ni mawe kama mawe, ila kwenye hivi vinu tunaongeza na maji, tunasaga, tunatengeneza tope. Kimsingi ni tope. Lile tope ambalo lina dhahabu ndani yake ndio litaenda, tutalifanyia sasa uchakataji kwa kuongeza kemikali aina ya cyanide ambayo yenyewe ndio kemikali yenye uwezo wa kuvuna dhahabu. Dhahabu ambayo tutaivuna kwenye hayo matenki tutaikamata kwa kutumia mkaa wa carbon, Kiingereza inaitwa activated carbon, ambayo yenyewe kazi yake ni kimsingi ni kufyonza ile dhahabu ambayo sasa imechenjuliwa kutoka kwenye haya mawe kwa kiwango ambacho sisi tunaweza tukasema kilichobakia ni makapi. Kwa hiyo yale makapi sisi tunayatupa, ila kabla ya kuyatupa, kwa sababu tumetumia kemikali ambazo si rafiki sana kwa mazingira, kuna kemikali zingine ambazo pia tunatumia kwa ajili ya kuua nguvu ya hiyo cyanide, kwa sababu kwa mazingira yetu hapa cyanide ndio kemikali kali kuliko zingine zote. Zingine zina madhara yake pia, ila cyanide ina upekee wake. Kwa hiyo baada ya kutreat hayo material, tunayapampu sasa kuelekea kwenye bwawa la takasumu ambao tunahifadhi, kwa Kiingereza tunaita tailings storage facility. Sina uhakika kama mmeshapita, ila lipo huko nje. Kwa hiyo kule tunahifadhi, ila pia tunapata faida ya kwamba maji yanatuama na hayo maji tunayarudisha kwenye uzalishaji wetu. Mtakuwa mashahidi kwamba mkoa wetu ni mkoa ambao tunapokea mvua nyingi sana kwa mwaka. Kwa hiyo hayo maji yote yakiingia tayari yanakuwa si maji safi tena, hata kama yalikuwa ni ya mvua. Kwa hiyo maji yatakayoingia plant, sisi tuna wajibu wa kuyasafisha na kuhakikisha kwamba tunayahandle kwa usalama ili yasilete madhara kwa mazingira. Kwa hiyo tunasaidiana na wenzetu wa mazingira ili kuhakikisha kwamba maji kabla hayajatoka yanakuwa kwenye viwango salama, na ambayo hayana ulazima wa kutoka basi tunayarudisha kwa ajili ya kutumia kwenye uzalishaji wetu. Nilisema mwanzo kwamba uzalishaji wetu ni tani 10,000 kwa siku. Hiyo basi inaendana na Matakwa yetu ya maji. Vile vile tunahitaji lita zaidi ya 10,000 za maji kwa kila siku ambayo tunazalisha. Kwa hiyo mtaona kwamba matumizi yetu ya maji pia ni makubwa kulingana na aina ya uzalishaji wetu ulivyo. Actually ni cubic mita 10,000, sio 10,000, ni cubic mita 10,000 ambayo inalandana na hizo tani 10,000 za mawe. Kwa hiyo hapo nimefika mpaka mwisho. Sasa tunarudi kwenye dhahabu yetu. Hayo yalikuwa ni makapi. Ile dhahabu kama mlikuwa mnanizingatia vizuri, tuko kwenye hayo matenki na ile dhahabu sasa ipo kwenye ule mkaa, ipo kwenye ile carbon. Sisi tunachofanya tunaivuna ile carbon kwa sababu hiyo sasa ndio imebeba mali. Hiyo carbon tukiivuna tunaenda kwenye hatua nyingine ambayo tunaita elution. Kwa Kiswahili chepesi tunasema uchenjuaji vile vile. Kazi yake tulichokuwa tunakifanya kwenye haya matenki, tulikuwa tunatoa dhahabu kutoka kwenye mawe tukapeleka kwenye yale maji, alafu tukakamatisha na carbon. Huku kwenye elution sasa tunatumia kemikali za aina nyingine, tunatoa dhahabu kwenye carbon tunairudisha kwenye maji, kwenye mfumo wa maji, alafu yale maji tunayapitisha kwenye mchakato mwingine sasa, ambapo ndo tutapata ile dhahabu yetu. Itakuwa kwenye mfumo wa ujiuji. Ile dhahabu tutaikausha, tutaichuja kwanza kupunguza maji, tutaikausha kwenye maoven. Baada ya hapo tutachoma kwenye matanuru ili kuyeyusha ile dhahabu kwenye joto kali sana. Ile dhahabu kisha hapo tutaiweka kwenye mfumo wa matofali na itakuwa tayari kuiuza pale ambapo wenzetu wa serikali watakuwa wamethibitisha viwango vyote, wanasema haki zote zimehifadhiwa, si ndio? TRA wanaingia hapo, wenzetu wa usalama wanaingia hapo, na wenzetu wa madini pia wanaingia hapo. Tukishakuwa tayari, mzigo wetu sisi tunauza. Kwa kifupi, hiyo ndio chain yetu ya uzalishaji. Na kwa nini nimesema uwezo wetu sisi ni tani 10,000? Sijasema ni kilo ngapi za dhahabu, labda unaweza kuwa unajiuliza. Ni kwa sababu dhahabu tunaozalisha inategemeana sana na kiwango cha dhahabu tunachokilisha kwenye kinu cha uzalishaji, na hicho kinatokana na nini tumekipata mgodini. Tunaita kitaalamu grade. Sasa ile grade ambayo tumeipanga, kama tutaipata, basi ina uwezo wa kutuzalishia sisi dhahabu kwa viwango ambavyo tunaviplan. Kwa mwaka tuna uwezo wa kuzalisha mpaka wakia 300,000. Kwa haraka haraka hizo ni sawa na tani 3, tani gawa kama kwa 30 hapo, sawa, unapata tani kama inakuwa ngapi kwa kila mwezi. Huo ndio uwezo wetu, na inaweza ikawa juu ya hapo au chini ya hapo kulingana na kiwango cha dhahabu ambacho kinapatikana.
Uchenjuaji, kinachobaki yale mabaki yale tunaita tailings, kwa maana ya tope visusu. Kwa hiyo hili tope kimsingi linahitaji kutunzwa kwa usalama. Tunalo bwawa letu hapa, tunalo moja ambalo kazi yake ni kuhakikisha kwamba tunatunza matope yote ambayo ni mabaki baada ya taratibu za uzalishaji kuwa zimekamilika, yanatunzwa kwa usalama. Kwa hiyo ili bwawa letu mnaloliona hapa lina surface area ya hekta 160, ile surface catchment area, lakini limejengwa, lile tuta la kwanza lilijengwa mwaka 2002 ndio lilikamilika na kuanza kutumika, ambapo lilikuwa kwenye elevation ya 1230 kutoka usawa wa bahari, mita kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo tangu mwaka 2002 tumeendelea kuwa tunalipandisha bwawa kwa maana ya kuongeza storage, na mpaka tunapozungumza sasa hivi tuko kwenye, tunatumia neno lift ya 9, ambayo lift ya 9 kwa upande wa mita tuko kwenye mita 1275. Kwa hiyo tumeshafanya lifting kama 9 tangia mwaka 2002, na sasa kama unavyoona kama vile limekaribia kujaa, kwa hiyo tunakwenda tunafanya lift ya mwisho ambayo ni lift 10. Sasa lift 10 kimsingi ni closure stage 2, kwa sababu baada ya hiyo lift ndio itakuwa ya mwisho na tutakwenda kulifunga. Kioperation linapokea material matope kutoka planti. Kwa hiyo tunazo pipe ambazo kazi yake ni kusafirisha Yale matope. Ile pipe zetu ni HDP pipe. Ina ukubwa wa diameter ya 450. Kwa hiyo inapokuja ikifika kule upande wa east inagawanyika mara mbili. Kwa hiyo kunakuwa na tawi ambalo linakuja kusini kwenda magharibi na tawi lingine linakwenda mashariki kuelekea upande wa kaskazini. Lengo la kufanya hivyo ni kuensure kwamba kunakuwa na even deposition ya tailings kwenye bwawa. Unaweza ukaangalia beach yetu, tunaposema beach maana hivi mnavyoona iko flat kwa sababu ya even deposition. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba hakuna sehemu ambapo pamejaa sana au pako chini sana. Kwa hiyo tunazo spigot ambazo tumeziweka kwenye kila line, na spigot zetu ni zile drop ambazo zinaingiza sasa yale matope ndani ya bwawa. Zina size ya milimita, diameter ya milimita 110. Kutoka spigot moja kwenda nyingine umbali ni mita 24. Kwa hiyo kwa mara moja kwa mfano sasa tunaweza tunatembeza spigot ngapi? Tunatembeza spigot 7 mpaka 9 kutegemea na pressure. Ukitembeza kidogo maana yake unaweza ukazipasua kwa yanasafiri kwa gravity mpaka pale katikati. Pale katikati mnaona vile kuna mawe pale. Yale mawe tumeweka kwa ajili ya kusaidia kufilter yale maji yaweze kuingia, yajichuje, yaachane na matope tope yabaki huku nje, alafu yale maji yaingie pale ndani. Kwa hiyo yale maji sasa tunazo pampu ambazo tumezifunga pale katikati, na kazi ya zile pampu ni kuweza kurudisha yale maji. Lakini kama tunavyojua eneo letu hili linapokea mvua nyingi sana. Kwa hiyo maji ambayo yanavunwa hapa tunaweza tusiyatumie yote kwenye process zetu za uchenjuaji. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna kwa maji ambayo ni excess. Na namna ambavyo bwawa hili limesanifiwa kuweza kutunza maji kiasi.
Ukiangalia kwa upande wa huku utaona kuna sehemu kama vile kuna kinjia, kuna mashine sasa zinapita kule zinaenda kuchimba huko ndani. Na maana hapa tulipo pote kuna uchimbaji unaendelea huku chini, wataenda mpaka huku kwingine. Na ndio maana kasema unatokea unawaambia watu watoe, wanataka kuwahamisha, wanakataa. Sasa lazima muwe na option, hamwezi kusimamisha biashara. Sasa tunachimba underground, lakini tunapata opportunity kama hapa ni pale ambapo tumemaliza kuchimba. Kwa mfano sasa hivi maisha ya mgodi wetu yanaenda mpaka 2042 kwa exploration iliyopo sasa hivi na reserve iliyopo. Ila haimaanishi kwamba hapo ndio mwisho. Exploration zinaendelea, wanaopata reserve nyingine wana convert kuingia kwenye kwamba tutachimba kwa miaka mingapi, maisha ya mgodi yanaendelea. Ila ni pale ambapo tutakuwa tumemaliza kuchimba. Ila baada ya hapo tukienda kulisha hizi stockpile za kwetu, mgodi unaweza kukaa miaka hata mingine hata 6, 7 au 8 mpaka wamalize. Alafu ndo wanasema sasa kila kitu kimeisha, tunarudi kufanya rehabilitation, tupande tukulishe kama ilivyo. Nadhani mna taarifa kwamba kuna mgodi wa Buzwagi ambao walifunga na ndio Kahama. Sasa hivi wanachokifanya wanaweka topsoil kwa juu, wanapanda miti, wanapanda nyasi ili warudishe ule uoto wa asili wa mwanzo uliokuwepo. Hapo mgodi unakuwa haupo tena. Ila kwa sasa kwa sababu bado tunachimba, hatuwezi kuacha kwa sababu bado tunahitaji kutumia hizo dumping. Sasa nadhani kwa ufupi ndo hivyo. Na material yakitoka hapa na hizo mashine mlizoziona tunasema kuna wadada wanaziendesha hizo mashine hizo kubwa, wapo, kuna maoperator ambao ni, kuna wengine ambao ni maengineer, kuna ambao wako kule underground wanafanya kazi. Japo ni kazi ngumu kwa mdada, lakini wanajitahidi na wana perform vizuri sana.
Wanaweza Masimba.
Wanaweza sana sana.
Ah, jamani.
Cha msingi kama una ndugu yako ambao ni mdada, mwambie njoo mgodini, njoo tukafanye kazi.
Na wadada sio wasumbufu, yaani akiajiriwa
Wasikivu.
Wasomea mitambo, wengine wajifunza, kuna wanaosoma engineer, mageologist wapo wengi, wengine ni superintendent wanafanya kazi hapa.
limited.
Asante sana Masimba.
Huwa wanapita hapa na wanaenda chini.
Unaona pale mtoto akwambia, unaona hizo benchi hizo, anapita pale anateremka anaenda chini, anataka kuingia kule ndani. Yeye haangalii kitu kile kinaweza kumtokea, anasonga.
Tufanya wind up.
Kuchungulia mmemaliza, sije ukasema bwana mimi sikuona.